Mfalme wa nguvu ya giza anaitwa Ibilisi, Shetani, baba wa uongo. Baba, ngoja tukupishe taratibu, doze doze. Ehe. Mojawapo sababu kubwa ni kuja kuthibitisha ufalme wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. So tunamwona Yesu Kristo anakuja, na katika injili ambazo alikuwa anaziongelea na injili ambazo Kristo alikuwa anahubiri, alikuwa anasema habari hizi, haina noma fresh. Alikuwa ananena habari hizi kwamba ufalme wa mbinguni umewakaribia, ufalme wa mbinguni umewakaribia, katika injili zote ambazo Kristo alikuwa anahubiri. Sasa iko hivi, ufalme wa mbinguni kukaribia katika maisha ya mwanadamu unaambatana na vitu vifuatavyo. Yaani tunaposema kingdom of God, ufalme wa Mungu, ni kwamba mamlaka ya Mungu inaishi katika maisha ya mwanadamu. Ina maana sasa iko hivi, hakuna mamlaka ya giza tena ambayo inatawala. Sasa Yesu Kristo anakuja duniani ni kwa ajili ya kuharibu na kuteketeza mamlaka na ufalme wa giza katika maisha ya mwanadamu. Hivyo Yesu anakuja kuthibitisha ufalme wa kimungu katika maisha ya mwanadamu. Akaanza kuhubiri Injili katika vijiji na mijini, akiwaambia tubuni, kwa sababu ufalme wa mbinguni umewakaribia. Na mojawapo mambo ambayo anathibitisha kwamba ufalme wa mbinguni umewakaribia wanadamu ni kukanyaga na kuharibu mamlaka zote za giza. Tunamwona Yesu baada ya kuanza kuhubiri Injili akaanza kukanyagia mamlaka zote za giza, wagonjwa akaanza kuponywa, vilema akatembea, viziwi akasikia, wenye ukoma akatakaswa, wagumba akazaa. E Bwana, Yesu akafanya ishara za kutosha, na Kristo kuishia hapo. Mwanaume anamaliza kazi yake miaka 33 na nusu, anamaliza, anapaa kwenda juu mbinguni. Anawaambiaje wanafunzi? Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza na mstari wake wa 8, Yesu anasema nanyi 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 mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, pa Yudea mpaka misho ya nchi. Ina maana ipi? Popote mtakapotia unyayo, waambieni wakazi wa Kariakoo, wakazi wa Nyamwezi, wakazi wa Raha, wakazi wa Kongo, wakazi wa Swahili, waambie ufalme wa mbinguni umekaribia, na ufalme wa mbinguni unaambatana na msamaha wa dhambi. Ina maana Kristo baada ya kuja anauthibitisha ufalme wa mbinguni kwa kuachilia pendo lake kwa wanadamu na kuachilia favor na sanctification katika soul ya mwanadamu na utakaso katika nafsi ya mwanadamu. Ina maana kwa hivi Yesu anakuja anauthibitisha ufalme ambao unaambatana na msamaha, uponyaji, toba na mambo yote kadhalika ambayo Ibilisi alikuwa amemtesa mwanadamu. Kwa nao na this time na muda huu hakuna tena hukumu ya adhabu kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Hakuna tena hukumu ya magonjwa kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Kwa kifo chake kusulubiwa, mwanaume tukapata.